Wapenzi, habari, karibu tena katika chaneli ya Maya. Na kama ni mgeni katika chaneli yangu, na kuomba subscribe hapo sehemu iliyoandikwa subscribe. Lakini pia nikukumbushe, endapo utasubscribe katika chaneli yangu, utajumuika nami katika urembo, hili maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Mara nyingi huwa nakuwa na mada za tiba asilia, lakini nipo pia katika mahusiano, lakini pia urembo na mafunzo mbalimbali kupitia maisha ambayo tunaishi. Na leo nitakuwa na somo zuri sana ambapo nitazungumzia kuhusiana na biashara, namna gani ya kuweza kuvuta wateja katika biashara yako. Kwa wewe ambaye biashara yako inazorota sana, biashara yako haina wateja wa kudumu, mtu anapokuja katika biashara yako ni vigumu kurudi kwa mara nyingine, ama biashara yako kutokuwa na mvuto ama wateja wa kutosha. Sasa nitakufundisha jinsi gani utakavyoweza kutumia dawa hii kuweza kuvuta wateja wa kutosha katika biashara yako, lakini pia kuwa na mvuto wa biashara, na mtu anapokuja katika biashara yako atamani kurudi tena kwa wakati mwingine. Lakini pia kuwa na umaarufu kupitia biashara yako hiyo na mambo yako yakaenda vizuri kabisa. Jambo la kwanza nalotaka nikukumbushe, endapo unatumia dawa za tiba asilia kuweza kutatua matatizo yako mbalimbali, hakikisha kabisa unakuwa na imani na kile ambacho unakifanya. Unapofanya dawa katika hizi tiba asili na ukawa unafanya tu kwa kujaribu, ni vigumu sana kuweza kufanikiwa jambo lako. Lakini tia manuizi na kuwa na imani kwa lile jambo ambalo unahitaji kulifanikisha ili kuweza kufaulu vizuri. Sasa basi, vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, unatakiwa uwe na chumvi kama hii hapa, ni chumvi ya unga. Ila kama ukiwa na chumvi ya mawe itapendeza zaidi tena sana. Lakini mimi nitatumia ya unga kwa sababu leo nina chumvi ya unga. Na kama utaweza kupata chumvi ya mawe, hakikisha unaitafuta chumvi hiyo ili kuweza kufanya mambo yakawa mazuri zaidi. Lakini kitu kingine, unatakiwa uwe na pilipili manga kama hii hapa ya kwangu guys. Pilipili manga hii hapa. Pilipili manga katika biashara ni nzuri, ina mvuto wa ajabu. Lakini kitu kingine unatakiwa kuwa na mchele. Mchele ni kitu ambacho kinatoa nuksi, lakini pia katika biashara kinavuta wateja. Lakini pia mchele huu rekebisha katika mambo ya fedha. Kwa hiyo ukiachana na matumizi ya chakula, mchele ni mzuri pia katika mambo ya tiba asilia. Lakini jambo lingine unatakiwa uwe na pesa ya noti ya shilingi 10,000. Itapendeza zaidi kwa sababu shilingi 10,000 ina rangi nyekundu fulani hivi, kwa hiyo ni nzuri katika mambo ya tiba. Usitumie pesa nyingine ambayo ni ya noti, nikimaanisha usitumie 1,000, 5,000 ama elfu ngapi. Pia unaweza ukatumia 2,000 kama utaweza kutumia, unaweza ukatumia pia shilingi 2,000. Usitumie pesa nyingine ya noti, hapana. Tumia shilingi 10,000 ama shilingi 2,000. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ambacho ni cha muhimu sana ni hiki hapa guys. Hii ni kama unga unga, lakini sio unga. Hii ni dawa inaitwa mpapatiko. Hii ni dawa nzuri katika biashara ama mapenzi. Ndio maana inaitwa mpapatiko. Yaani watu wakupapatikie wewe, wakuone wewe tu. Mtu atakapopita katika biashara yako, hata kama alikuwa hana wazo la kuingia katika biashara yako, basi atakupapatikia na kuweza kuingia katika biashara yako. Lakini pia kwa wewe ambaye unafanya biashara ya kutembeza kama machinga, pia mtu atakuwa na mvuto wa kuweza kununua vitu vyako, atavutiwa na wewe. Kwa hiyo hii dawa inaitwa mpapatiko. Iko kama unga tu. Kutokana na uwezo wangu mdogo wa kuchukua video, natamani hata kufungua niweze kukuonyesha, lakini cha muhimu hakikisha unanisikiliza tu kwa makini na vizuri, nadhani utakuwa utaelewa vizuri tu bila shaka. Hii ni dawa ya mpapatiko. Inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Ukiona duka la dawa la asili, nenda pale mwambie nataka mpapatiko, atakupa mpapatiko. Kwa hiyo utakuja kutumia kama nitakavyo kuelekeza. Baada ya kuwa na vitu vyako vyote hivyo, ikiwemo chumvi, pilipili ya manga, lakini pia Pesa yako ya noti shilingi 10,000 ama kama utapata 2,000, mchele pamoja na dawa ya asili ya mvuto ambayo inaitwa mpapatiko. Utakwenda kufanya kama nitakavyo kuelekeza kuweza kuwa na mvuto mkali wa biashara yako ambayo unaifanya, watu wakaja mara kwa mara katika biashara yako. Namna ya kufanya, utachukua shilingi 10,000 yako, utaiweka kama nilivyoweka hapa katika meza, unaweza ukaweka katika meza. Kisha utachukua chumvi yako kama hivi, utaichanganya hapa guys, hivi. Kutokana na uwezo wangu mdogo wa kuchukua video, nitakuonyesha tu pale ambapo nitakuwa nafanikiwa kukuonyesha. Lakini kwingine utafanya mwenyewe vizuri kabisa kwa kufuata maelezo yangu hapa katika video hii. Kisha utachukua pia pilipili manga, utakata na kumiminia hapa hapa nilipomiminia chumvi katika fedha yangu. Na baada ya hapo utachukua pia mpapatiko na kumiminia hapa hapa hivi nilipomiminia chumvi pamoja na pilipili manga. Nimesema tena nitakuelekeza kutokana na uwezo wangu mdogo wa kuchukua video, natumia mkono mmoja kukuelekeza wewe. Lakini pia utachukua mchele wako na kuchanganya hapa hapa katika hiyo fedha. Utachanganya pia hapa hapa. Kwa hiyo hapa tutaimagine kwamba tumetia chumvi, lakini pia nimetia pilipili manga. Ukichanganya chumvi na pilipili manga bila hata mpapatiko pia ni dawa nzuri katika biashara yako, ila haina nguvu kabisa kama hii inayofundisha hapa. Lakini pia utachukua mpapatiko, utachanganya na mchele, utachanganya. Mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa. Baada ya kufanya hivyo, utakunja fedha yako vizuri. Nimesema utachukua fedha yenye rangi ya nyekundu. Usichukue fedha kama shilingi 5,000 ama shilingi 1,000. Chukua rangi ambayo inaingia kwenye wekundu wekundu kidogo. Katika tiba ni nzuri. Kwa hiyo utakapokunja fedha yako kama hivi, utaikunja mara tatu. Utaikunja mara tatu, utahesabu kukunja mara tatu. Kisha utaisemea katika mdomo wako. Utasema hivi: nahitaji kuvuta wateja katika biashara yangu, wawe wateja wa kudumu, biashara yangu ing'ae, biashara yangu iwe na mvuto, biashara yangu ionekane, biashara yangu ipendwe, biashara yangu iwe na watu wengi wa kutosha, wateja wangu wanipende, wateja wangu waje kwangu, biashara yangu mimi kila anayepita mpita njia avutiwe na biashara yangu. Na kama ni machinga, utasema hivyo hivyo, biashara yangu kila anayeniona avutiwe nayo, aipende, atamani kuja tena. Yaani utanuia mambo yako yote unayohitaji katika hii fedha. Utanuia manuizi yako yote ambayo unayahitaji katika hii fedha. Na baada ya kufanya hivyo guys, utachukua hii fedha yako na utaiweka katika drawer yako unayohifadhia pesa. Lakini pia kwa wale ambaye unatembea utatia katika mfuko. Lakini masharti ya manuizi ya dawa hii, hautakiwi fedha hii kuitumia. Yaani kama umetia hii dawa hautakiwi kuitumia. Iwe ni kwa ajili ya dawa peke yake. Kwa hiyo utahifadhi kabisa, kisha unaikunja vizuri na kuhifadhi katika mfuko ama katika drawer. Lakini pia kwa wale ambaye utahifadhi katika drawer, waweza kuifunga katikati kwa kutumia kitambaa ambacho kitakuwa ni cheusi. Kwa hiyo utafunga vizuri fedha yako na kuhifadhi katika drawer. Lakini kwa wewe ambaye unatembea barabarani, unaweza pia ukafunga ukatia katika mfuko. Ila fedha ambayo unatumia kama tiba kwa ajili ya kuvuta wateja, hakikisha hauitumii kwa jambo lingine, mfano kuitoa chenji au kumpa mtu, hapana. Itumie tu kama tiba. Ina maana hii fedha itakuwa ni kama tiba yako ya kwa ajili ya kuvuta wateja katika biashara yako. Lakini pia ukimaliza hapo, unaweza ukachukua chumvi pamoja na pilipili manga na ukatia katika mkaa kwa ajili ya kufukiza sehemu ya biashara yako. Ama kama wewe ni mtembezi, unaweza ukajifukizia wewe mwenyewe ama kuogea wewe mwenyewe. Lakini kwa kuogea natakiwa hii pilipili manga iwe ni ya unga, kwa hiyo utachanganya pamoja na chumvi na kutia manuizi na ukakoga vizuri. Lakini kwa wewe ambaye upo katika biashara, unaweza ukatengeneza dawa hii ya fedha alafu pia ukachoma pilipili manga ya unga pamoja na chumvi ya mawe katika biashara yako. Lakini ukiwa unachoma hii pilipili ya unga pamoja na chumvi, uwe unachoma saa 12 asubuhi mpaka mwisho ni saa 2. Usije ukachoma mchana ama ukachoma jua linawaka kabisa jioni kama saa 10, saa 9, saa ngapi, hapana. Utachoma alfajiri asubuhi. Kwa hiyo kabla hujafanya mambo yako ukiwa katika usafi wa biashara yako, choma kwanza pilipili manga pamoja na chumvi, utafukiza katika biashara yako, utaona mabadiliko. Lakini pia kwa kufukiza utafukiza kwa muda wa siku 7 mfululizo bila kuacha hata siku moja. Lakini kwa hii ya fedha utaweka tu katika biashara yako na utaona mabadiliko na utakuwa na mvuto wa biashara. Lakini ukifanya zote kwa pamoja, umefanya hii ya fedha alafu ukafukiza katika biashara yako pilipili manga pamoja na chumvi, utakuja uniambie, kwa sababu utakuwa na mvuto wa biashara, biashara yako itakuwa na wateja, utauza mpaka wewe mwenyewe utachoka. Na kama ulikuwa unakimbiwa na wateja ambao hawadumu, yani wanakuja wanaondoka, utaona mabadiliko katika biashara yako, kwani utapata wateja wa kutosha na wateja wa kudumu. Lakini pia ukifanya dawa hii ufanye kwa imani na usiikejeli wala usidharau wala kuisemea kwamba ninajaribu. Hapana, fanya kwa imani. Usije ukakejeli dawa ama kudharau alafu isifanye matokeo. Haipendezi kudharau dawa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kwa imani. Mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Ila kama utakuwa na swali lolote, nitafute kupitia namba zangu ama andika hapo chini, comment chochote, uliza chochote, nitakujibu. Lakini pia usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kama utakuwa umependezwa na video yangu. Pia usiache kusubscribe na usiache kushare. Lakini la muhimu zaidi, andika chochote hapo chini kuhusiana na video yangu. Nikutakia siku njema na pia nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine na mengine mazuri. Thank you.